This is KTN News.
Karibu kwenye sehemu yetu ya mwisho ambapo tunaendelea kuijadili ile hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta ya jinsi hali ilivyo hapa nchini Kenya ambayo alitoa mapema hii leo katika Bunge la Taifa chini ya uangalizi wa wasimamizi wakuu ambao ni maspika kutoka Bunge la Taifa na vile vile Bunge la Seneti. Na hivi sasa vile vile tunawasiliana na Mheshimiwa Justus ambaye yuko katika studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi. Mheshimiwa, labda swala jingine ambalo tunatarajia ama Wakenya wanatarajia hasa kuona upande wenu mtafanya nini ni ile himizo ama uhimizo ambao umetolewa na Rais Uhuru Kenyatta katika vita dhidi ya ufisadi, akitaja kwamba kwenye hotuba yake kwamba asasi muhimu zinazohusika katika vita hivi kwanza ni katika bunge, ambapo mnatarajiwa kutoa sera ama sheria ambazo zitakuwa zina nguvu ya kuimarisha vita hivi dhidi ya ufisadi. Upande wenu mmejiandaa vipi labda kukabiliana na tatizo hili ambalo mwaka jana peke yake mali takriban nusu bilioni iliweza kupatikana na ikarudishwa hapa nchini, lakini kuna mabilioni mengine ambayo bado yanafuatiliwa kwa ukaribu na serikali. Mumeweka mbinu gani katika vita hivi dhidi ya ufisadi, Mheshimiwa Justus?
Well, kwanza nikaweza kusema ya kwamba ni kweli kuna ufisadi katika nchi hii kwa hali ya juu, na ndio inaporudisha sisi nyuma. Ya pili ni lazima sisi kama wabunge tunafaa kuweka mikakati ama kuweka sheria ambaye italinda hasa jambo hili, kwa sababu watu wamekuwa wakifanya ufisadi bila kuogopa. Unaona ya kwamba wewe unaweza kuwa kiongozi mzuri vile Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta yupo. Vile ametuambia yuko very serious na maneno ya ufisadi, lakini unakuja unapata watu wengine ambao wamemzingira ama wengine ambao wamezingira governors katika ukatuzi. Unapata ya kwamba wengine wako na ile damu ya wizi ndani yao. Unajua mtu kama amezaliwa, ndugu yangu, na hiyo damu ni vigumu sana, lakini tunataka tuweke sheria ambayo itakuwa kali, ambayo italinda na itaweza kuweza kufanya watu wengi ambao wana tabia kama hii ya kuweza kufanya wizi kwa njia ambayo haifai waweze kuogopa. Bila hii sheria na kuchukulia watu kama hawa hatua kali, kwa sababu unajua tuko katika mfumo wa vyama mingi. Unakuta ya kwamba mtu anapatikana na makosa, kwa mfano unakuta chama yake ama watu wake ama kabila lake linasimama linasema ya kwamba serikali ama county ama kiongozi anayesimamia sehemu hiyo ananyanyasa kabila fulani. Tunafaa tuondoke katika hiyo level, twende katika level ingine ya Kenya, kuokoa fedha za Kenya. Na ni lazima bunge, sisi wabunge tuje na sheria ambayo inafaa kulinda na kuokoa mali ya Wakenya.
Vyema kabisa.
Ya pili, kuhusu maneno ya ukatuzi.
Je, naam, endelea.
Yes. Maneno ya ukatuzi.
Aha.
Ukatuzi kwangu ninachukua hivi ya kwamba tulikimbilia, ingawaje tulikuwa tumepitisha hii sheria, tulikimbilia kwa sababu unapata ya kwamba kwa mfano tunachakua governor anapoenda kwa kaunti yake, unapata ya kwamba wale wafanyikazi walikuwa especially department ya kusimamia fedha, unapata mtu alikuwa amezoea kusimamia milioni 1, milioni 2, huku analetewa mabilioni ya pesa. Kwa hivyo ninaona ya kwamba tulikimbilia, tungelichukua hatua ya kuweza kwanza kuelimisha maafisa jinsi na vile ukatuzi unaweza inafanya kazi na vile ambavyo itaendelea. Ya pili, wale watu ambao walikuwa wanaenda kusimama kwa viti especially ya governor, tulihitajika kwanza waende katika masomo, waelimishwe kuhusu maneno ya ukatuzi na vile ambavyo ukatuzi unafanya kazi katika nchi hii. Vile ninaonelea, yule mmoja alikuwa tu karibu kuelewa jinsi gani ukatuzi unafanya kazi ni Mheshimiwa Governor Mutua. Hata unaona jinsi ambavyo alikuwa anaendesha kazi yake, anaenda kwa treasury na steps zile zinatakana kuchukuliwa. Unapata yeye alikuwa governor wa kwanza kupata hizo fedha. Kwa hivyo yeye alikuwa anaelewa maneno ya ukatuzi. Ni wachache ndugu yangu ambayo walikuwa wanaelewa, wamechukua muda wakuje wajue ukatuzi ni nini. Ya pili, ni lazima nchi hii tuwe na hatua, hata vile tunavyoendelea.
Mheshimiwa.
Ni kama kuchukua mtoto kumpatia kidheri.
Akule na amesaliwa. Hivyo ndio tulifanya sisi nchi hii. Kwa hivyo tungelichukua muda mrefu kwanza ndio implementation iweko.
Vyema. Nataka nikurudishe nyuma kuhusiana na swala hili la vita dhidi ya ufisadi. Vipi vinaweza kushinda vita hivi wakati ambapo unakuta pia hivi sasa katika mabunge yote mawili ni kana kwamba upinzani hauna nguvu vile?
Yes.
Utazungumzia nini swala la upinzani? Angalau wanaonekana kidogo ni kana kwamba wanaimba nyimbo moja na serikali. Hapa mtashinda vipi vita hivi?
Ninaona ya kwamba uwiano sio mbaya kukaa pamoja na kufanya kazi pamoja, lakini sio eti ya kwamba jambo lolote ambalo serikali inafanya ni mbaya, lakini kazi ya upinzani ni kukaa macho na kuona ya kwamba mahali serikali inaenda kukosea inasimama kitete na kusema hili ni jambo mbaya na hamufai kwenda hivyo. Kwa hivyo uwiano ambaye rais amekuja nao ndio tuwe na uwiano wa kuelewana kikazi na kufanyia kazi pamoja, lakini kama opposition ni lazima wakae macho na kuona ya kwamba serikali mahali wanaenda kukosea ni lazima wawe macho na wawe tayari kukosoa serikali. Ya pili, maneno ya vile ambavyo unasema ni lazima sheria iwe respected. Kama sheria haiwezi kuwa respected, na kila jambo linapotokea, mtu akitokea na makosa, huyo mtu apelekwe kotini, ashikwe, astakiwe kwa makosa yake, asiwe anatetewa kwa sababu ya msingi ya kikabila ama msingi wa chama fulani.
Asante sana Mheshimiwa Justus Murunga kutoka eneo bunge la Matungu kule kaunti ya Kakamega. Nadhani tutamalizia hapo na wewe. Asante sana kwa muda wako kwa kuweza kufika katika studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi. Tunawatakia kila laheri, hususan katika vikao vyenu vya bunge, katika yale masuala ya kuyapa kipaumbele maslahi ambayo yanamhusu sana mwananchi wa kawaida. Mtazamaji, basi tukimalizia hapa studio tunaye pia Daktari Nthige, hisia zako hasa baada tumezungumzia masuala ya uwiano, tumezungumzia masuala kama vile ya vita dhidi ya ufisadi. Nataka tuzungumzie kidogo, tupe hisia zako. Je, upinzani una nguvu hivi sasa katika bunge ambalo liko, hasa baada ya hili swala la uwiano umeingiliana tena na watu kuamkuana na vitu kama hivyo?
Asante sana. Wakenya wamesisimuka na wamefurahia uwiano huo, hasa ukianza na wale vinara wawili pale. Lakini maoni yangu ni hivi, hatujatatua shinda zetu, sababu kile kilikuwa kinafanya watu wasisikizane na watu wavute ngoma wakielekeza kwao, mambo hayo hayajatatuliwa bado. Hata ingawa tunatumaini kwamba huku serikali ikiendelea mbele, kila moja ile jambo, kwa mfano hali ya kutii sheria, hali ya kuheshimu zile indara zimewekwa mahali popote pale kusimamia kazi zao, hayo mambo lazima yaangaziwe. Nimesikia pia tetezi vile kwamba katiba iko na kasoro na lazima irekebishwe. Kuna watu wanatoa maoni wakisema lazima katiba irekebishwe, iboreshwe. Na sasa kile kinanitia wasiwasi ni kwamba ile sababu wanatoa ni hili kwamba level nyingine ya serikali itengenezwe, viti vingine vya serikali viundwe, ili kidogo kila mmoja wetu haweze kutoshea. Hiyo sio sababu tosha, maoni yangu sasa. Hiyo sio sababu tosha ya kuelekeza Wakenya kubadilisha katiba. Katiba tunajua haiwezi kawa 100%, lakini si vyema kubadilisha kipengee chochote kile ukiwa with somebody in mind. Umeona vile mkono umeshikanwa na aha, njoo basi.
Nilikuwa naja hapo kuamkiana kwa viongozi wawili. Je, kumetatua matatizo ya Wakenya?
Hakujatatua sana kwa sababu si vyema kupatana na mfumo huu ama muungano huu wa kisiasa kwa mfano, huku ukiguzaguza kidonda cha mfumo huu mwingine. Kwa hivyo ni kama kupata rafiki moja na kupoteza rafiki mwingine. Sasa hapo kunaweza kuwa na hatari. Maoni yangu ni hivi, hatua zisichukuliwe kwa hatari kubwa sana, na huku watu wakijihadhari sana, ili tusiweze kuponya muungano mmoja wa upinzani huku tukiripua muungano mwingine wa upinzani. Na ukiangalia kama vile vyama vya NASA kwa mfano, sababu hiyo ni mambo ya public knowledge.
Ndio. Ndio.
Kulikuwa na ODM na ANC na Ford Kenya na Wiper. Wale ndugu zao watatu hawasikizani Na hizo hatua ambazo ODM wameshika kusikiana na serikali.
Nawazia kidogo tu labda nikukatishe daktari. Je, kuna uwezekano sasa labda baada ya viongozi wakuu kukutana na kuamkiana na kadhalika, hawa viongozi wenza katika muungano wa NASA nao pia waje chini, wakae, waelewane, waone matatizo yalikuwa wapi na waweze kuyatatua katika vyama vyao?
Ndio. Ndio. Muhimu. Hilo ni jambo zuri sana, jambo zuri, lakini pia huku watu wakiendelea kujiunga na kujiform pamoja tukielekea kule 2022, hapo tahadhari ichukuliwe ili tuziweze kulipua upinzani mwingine mbaya kuliko ule tulikuwa nao pale mwanzo. Nikimalizia jambo la ufisadi, sababu umeguza. Naheshimu mheshimiwa vile amesema sheria ziundwe, lakini kidogo Kenya tuko na sheria tosha. Kile kinahitajika ni hiki, Wakenya waelewe aina tofauti tofauti za ufisadi. Kuna aina 12 za ufisadi. Nitaguza kama 4 hivi 5. Na kila aina ya ufisadi kuna hali, kuna njia yake speseli ya kupambana nayo, na kujumuisha zote pamoja hauwezi ukashinda vita.
Ya kupambana nayo. Ndio.
Ufisadi ile inaangusha nchi zote duniani ni ile inaitwa grand corruption. Grand corruption ni ufisadi unafanyika kwa ofisi wakati kandarasi inawekwa sahihi, wenye kula pesa wanakula pale. Kule mashinani kwa mradi, utekelezi wa mradi hautaweza kuona kama kuna pesa imekuliwa, lakini kule grand, kule policy making, pale kandarasi inapowekwa sahihi, hapo pesa hapo kidogo zinapotea.
Kukuliza hapo kwa Grand Coalition hapo unazungumzia Grand Corruption, hapo tunazungumzia serikali kuu labda,
Niulize, grand corruption. Si lazima hata indara, wakati indara zinapeana kandarasi, wakati wizara zinapeana kandarasi,
lakini hizi wizara zipo katika himaya ya serikali kuu.
serikali kuna pia serikali za ugatuzi ziko na wizara zao, ziko na zile departments.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa nataka uone hivi, jinsi ya kupigana na grand corruption hiyo ni tofauti na jinsi ya kupigana na petty corruption. Petty corruption ni ile tunaona kule barabarani, gari inaendeshwa, askari ankuja, ampewa 50, pesa ndogo ndogo zile, ama unataka kujikwamua pahali mara moja. Hiyo ndio wananchi wengi wanaona petty corruption kwa practice, lakini hasa ile inaangusha serikali ni grand corruption. Kuna nyingine inaitwa systemic. Systemic corruption ni kama vile ndugu alikuwa anasema mtu anazaliwa mwizi. Sasa hiyo ni ile iko kwa tabia za wananchi na maadili yao, wamekubaliana ufisadi ni njia ya maisha, na
Kumaanisha ile imeanza kwa mwananchi mwenyewe.
imeacha kwa wananchi na kila mmoja ako nayo ndani.
Kumalizia.
Na ni pale rais alikuwa anasema hata wale walimu wako shule wafundishane maadili kule shule. Sasa ukipigana na systemic corruption lazima ubadilishe watu kwa misingi yao ya kimaadili. Kuna ingine inaitwa organized. Ukisikia kuna news kwamba pembe za ndovu kwa mfano zimepatikana kiwanja ndege. Kiwanja ndege JKIA hakuna ndovu. Tunajua ndovu yule ako karibu, hako Masai Mara ama mwingine ako mahali pengine. Sasa nataka uone organized, yule pocha zikabebwa na gari zikapita mpaka kiwanja ndege.
Amboseli hapo.
Sasa hiyo corridor yote, hizo aina tatu za corruption ndizo mbaya: grand, systemic na organized.
Tumebakisha dakika 2, sijui tutazungumzia kuhusiana na hotuba ya rais pia akitaja yale zile 4 pillars ambazo ameziweka katika kuhakikisha kwamba anakamilisha muda wake vizuri sana.
Mbili baba. Ndio.
Hizi nguzo ambazo ikiwa ni uzalishaji, masuala ya afya bora na vile vile upatikanaji wa makazi kwa wananchi na usalama katika masuala ya uhifadhi wa chakula na vitu kama hivyo. Utasema nini kuhusiana na swala hili ambapo amelisisitiza sana bunge lihakikishe kile anachopitisha, yani kana kwamba ujumbe anaotoa kwamba muangazie katika hizi ngazi zangu nne?
Cha muhimu ni kuelewa hivi, kila mkurugenzi mkuu wa idara ama wa kampuni yoyote ama wa nchi, kazi yake kubwa ni kuota, inaitwa vision. Lazima akuje na ruwaza. Sasa ruwaza hiyo iko na 4 pillars. Tunampongeza rais sababu amepatia nchi mwelekeo. Kwa hivyo sasa ile rasilimali itapatikana lazima iwekwe kwa hizo vigezo vine vile, ile manyumba, food security, manufacturing na hiyo ingine ya hali ya afya. Na tumeona matunda na utamu hasa upande wa afya. Wamama zetu siku hizi wanaenda kujifungua bure. Tumeona madaktari wameletwa kutoka Cuba, hata ingawa hiyo ni mjadala wako njiani, lakini watakuja.
Wako njiani, bado ni mjadala huo.
Kwa hivyo uzuri wa kupeana ruwaza ni kwamba kila mshikandao hataweza kuweka energy yake na nguvu zake Kuelekea pande ile.
Asante sana Daktari Peter Nthiga kuweza kufika siku hii ya leo, na vile vile Justus Murunga ambaye ni mbunge kutoka eneo la kaunti ya Kakamega kule sehemu ya Matungu, bila shaka kama sijakosea, pia anasema shukran za dhati mheshimiwa kwa kuweza kupata fursa licha ya kwamba jiji la Nairobi kunanyesha vibaya, lakini tumeweza kukuletea wageni ambao tumeweza kukuletea siku hii ya leo hapa studio. Kesho pia ni siku nyingine, na kuomba tukutane tena kwenye mjadala wazi ambao tutakuwa nao hapa kwenye jukwaa la KTN, lakini kwenye muda usiokuwa mrefu jiunge nami ni kuarifu na taarifa za siku hii ya leo. Vile vile tukitarajia kupata mgeni mwingine kwenye muda usiokuwa mrefu kuangazia katika masuala haya haya kwenye sehemu ya pili ya taarifa zetu kwenye KTN News. Endelea kuwa nasi.